Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fih hamda shakirina lini'amihi almuthnina lah alqabilina alayhi la nuhsi thanaan alayhi huwa kama athna ala nafsihi wassalatu wassalam الأتمان الأكملان المتلازمان على سيد الوجود Muhammad رحمة الله المهداة للعالمين الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط الله المستقيم وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. وبعد, ndugu wapenzi watazamaji, baada ya kumshukuru Alhaqu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, tukiwa tupo katika kuhitimisha silsila yetu ya wanyama katika Al-Quran Al-Karim, na baada ya kueleza wanyama sampuli 26, na leo ama katika kipindi kama hichi tunamwelezea yule wa sampuli ya 27 ambaye kwamba ndio wa mwisho kuelezwa katika Al-Quran Al-Karim, naye si mwingine ni Al-Hut ambaye kwamba anajulikana kama Tewa na wengine wanamuita nyangumi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemtaja mnyama kama huyu katika Al-Quran Al-Karim katika aya tofauti tofauti. Amemtaja alipozungumzia kisa cha Sayyiduna Yunus alayhi salam akisema faltaqamahu alhutu wa huwa mulim, lakini vile vile akamtaja katika aya nyingine ile ya kwanza katika Suratu Safat, na akamtaja katika Surat Al-Qalam akimkhutubia Mtume sallallahu alayhi wasallam akimwambia wala takun kasahibil huti idh nada wa huwa makdhum. Lakini neno hut pia likatumika katika Suratul Kahf ambayo kwamba tunasoma katika kila juma, kisa cha Sayyiduna Musa alayhi salam alipokuwa ameenda kumtafuta Sayyiduna Al-Khidr, waliposikia njaa, falamma balagha majma'a bainihima nasiya hutahuma, akatajwa hut katika hiyo aya. Na kipindi ambacho kwamba ama katika aya nyingine akasema inni nasitu al-hut, akatajwa tena hut hapo. Lakini vile vile akatajwa katika kisa cha Banu Israila walipokatazwa kuvua katika siku ya Jumamosi, akasema idh ta'tihim hitanuhum. Kwa hivyo hizi ni aya tano ambazo kwamba kumetajwa hut ndani yake. Kwingine ametajwa kusudiwa kama samaki, lakini kwingine akitajwa akikusudiwa kama yule mnyama mkubwa ama samaki mkubwa ambaye kwamba anaweza kumeza vitu vingi sana, naye tumesema anajulikana kama tewa ama nyangumi. Mnyama kama huu, ndugu yangu mpenzi mtazamaji, ndio mnyama mkubwa zaidi katika huu ulimwengu. Hakuna kiumbe kilichokuwa kikubwa katika ulimwengu huu ambao kwamba wanaishi juu ya ardhi na kwenye maji ambaye kwamba ni mkubwa kama mnyama kama huyu anayejulikana kama hut ama nyangumi ama tewa. Na wapo sampuli nyingi, wapo takriban kama wanavyotaja maulama sampuli 75. Kuna wale ambao kwamba wanakuwa na meno, kuna wale ambao kwamba wanakuwa hawana meno. Lakini kama tulivyosema, hakuna mnyama ambaye kwamba ni mkubwa zaidi katika ulimwengu kama yeye. Ulimi wake peke yake una uzito wa tani 2 na kilo 700, karibia tani 3. Ulimi huo peke yake, yani karibia uzani wa ndovu. Lakini vile vile moyo wake umepimwa ukaonekana ni kilo 600, moyo peke yake, na ndo mnyama mwenye moyo uliokuwa mkubwa ama mzito zaidi. Na uzani wake yeye mwenyewe ni tani 170 mpaka tani 200. Wanatofautiana. Tani, tuzungumzia tani, hatuzungumzii kilo. Tani 170 mpaka tani 200. Chakula ambacho kwamba anakula kwa siku moja ni tani 4. Mpaka chakula pia ni kwa lugha ya tani tu. Tani 4 anakula kwa siku moja. Namna alivyokuwa ni mkubwa Kiumbe kama hichi cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na anakata masafa ya mbali na anasafiri masafa ya mbali na ana spidi ambayo kwamba maulama wanasema anaweza kukata kwa saa moja kilomita 30 mpaka 50, na ana sauti kubwa ambayo kwamba inasikika kwa umbali ambayo kwamba kama wanavyosema maulama inaweza kusikika umbali wa kilomita 100 na ama 1060, kilomita 1060 umbali wa kusikika sauti yake mnyama kama huyo. Kwa hivyo ni mnyama adhimu, mnyama ambaye kwamba ni mkubwa sana, mwili wake ni mkubwa, na kwa wale ambao kwamba wamebahatika kuona kwa kupitia clips zilizoko katika YouTube ama kwa kupitia kumwona kwa macho yao, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ameniwezesha kuweza kumwona mnyama kama huyu katika maisha yangu. Nimemwona namna gani alivyokuwa ni mkubwa. Kwa hivyo ni mnyama mkubwa sana na anaishi kati ya miaka 30 mpaka 80 kama wanavyotaja maulama. Ametajwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kisa cha Sayyiduna Yunus alayhi salam. Sayyidina Yunus katika mitumi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambao kwamba walikuwa wametumilizwa katika kijiji cha Nainawa katika mji wa Mosul pande za Iraq ama katika nchi ya Iraq. Kilikuwa ni kijiji ambacho kwamba kimepinduka ama kimepindukia katika kumuasi Mwenyezi Mungu na kuabudu masanamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawatumilizia mtumi wake Sayyidina Yunus ili apate kuwalingania watoke katika kuabudu masanamu na wamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini walimpiga vita na wakakataa da'wa yake. Yasemekana miaka 33 wanaolingania, lakini hawakumkubalia isipokuwa watu wawili. Kwa hivyo ikaja habari kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kuwa atawaadhibu watu kama wale. Sayyiduna Yunus alayhi salam akatoka katika kijiji kama kile, semekana akapanda katika jahazi. Kwa hivyo kutoka kwake ilikuwa ni kutoka bila idhni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akapatwa na mtihani katika jahazi alilolipanda, ikawa uzito ni mwingi, kwatakikana kupunguzwa watu, na ilikuwa ada ni kupigwe kura, yule ambaye kwamba kura itamwangukia ndio atumbukizwe katika maji. Mara tatu kura kila ikipigwa inamwangukia Sayyidina Yunus alayhi salam. Akachukuliwa akatumbukizwa katika maji. Alipotumbukizwa katika maji ndipo pale faltaqamahu alhutu, akamezwa na huyu mnyama ama huyu samaki mkubwa ambaye kwamba ni alhut, akammeza Sayyiduna Yunus alayhi salam, akawa ndani ya tumbo lake. Lakini alipojua kuwa ni kosa amelifanya kutoka katika mji wa Nainawa bila idhni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akawa anamwomba msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kosa kama hilo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamtakabalia mtume wake huyu, akamtoa katika tumbo la hut. Na hapa tunapata somo kubwa, ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemtoa mtume wake Yunus katika tumbo la nyangumi ama katika tumbo la tewa, basi na vile vile anaweza kututoa mimi na wewe katika matatizo ambayo kwamba tuko ndani yake. Thik bi rabbik, kuwa na thika na Mola wako, uwe na yakini kuwa anaweza kukutatulia matatizo yako, bila shaka atakutatulia biidhnillah. Mtume kama huyo ambaye kwamba amejulikana kama Sahibul Hut na alivyotajwa katika Al-Quran Al-Karim, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama alikuwa akimpenda na akimheshimu na akijaribu kumnusuru na kutengeza picha yake ili watu wasije wakafahamu makosa, kwa sababu mtu akiona wala takun ka sahibil huti, akiona Mtume sallallahu alayhi wasallama kwa mfano anaambiwa usiwe kama sahibul hut, Mtume sallallahu alayhi wasallama hataki watu wafahamu maana ya makosa, ili mtu asije akafahamu kuwa Sayyiduna Yunus alayhi salam alikuwa ni mkosa ama amefanya mambo mabaya ama ni kiumbe kisokuwa na daraja kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambapo ni mtumi na daraja ya nubuwa. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam katika malengo aliyotumilizwa ilikuwa ni kuhifadhi makamu na daraja za ndugu zake katika utumi, akiwaambia maswahaba zake, la tufadhiluni ala Yunus ibn Matta, msinifanye mimi ni bora kuliko Yunus ibn Matta. Na haimaanishi kuwa mtume si bora kuliko Yunus, lakini anawafundisha adabu na kuonesha kuwa Yunus ibn Matta ni mtume na ana daraja kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo alhut, mnyama kama huyu ndio mnyama ambaye kwamba ni mkubwa zaidi, na urefu wake wanasema maulama Yule mrefu zaidi amepimwa akaonekana ni mita 30. Mita 30 ni kama kuzungumzia uwanja wa basketball, ama ni kama kupanga mabasi matatu yale ya school buses tatu, ukizipanga hivi urefu wake ndio mita 30. Hebu niambie, mnyama ambaye kwamba ana urefu huo ni mnyama wa kiasi gani? Si mdogo kabisa. Kwa hivyo ni mnyama ambaye kwamba ni mrefu sana. Na hapa napenda kuashiria kitu. Tukimzungumzia nyoka, kuna kosa kidogo tulikosea, tukasema nyoka ambaye kwamba ni mkubwa zaidi ama mrefu zaidi ni yule mmoja katika sampuli za python, tukasema urefu wake ni sentimita 9. Sentimita 9 ni mdogo sana, tulikusudia mita 9. Ilikuwa ni mita 9, na hili ni kosa na ni dalili ya kuonesha ubinadamu wetu, kwa sababu mkamilifu ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na sisi ni wenye kukosea. Na pia hapa napenda kuashiria katika kipindi chetu hichi cha mwisho kuwa popote ambapo kwamba tutakuwa tumeteguka tukakosea, ima katika kunukuu maalumat ama katika kusoma aya ama hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, mwanadamu huteguka, ulimi huteguka ukakosea. Kwa hivyo popote ambapo kwamba tutakuwa tumekosea ni kutoka kwetu sisi, na pale tulipopata itakuwa ni kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika tabia ambazo kwamba si nzuri zinapatikana kwa mnyama kama huyu ni al-intihar, kujiua. Anafika daraja ya kujiua. Sababu ni zipi? Hakuna anayejua mpaka leo sababu ya hakika ama ya yakini ya yeye kujiua, lakini ni matokeo ambayo kwamba yanapatikana sana. Unapata mnyama kama huyu anakuja mpaka katika ufuo akiwa ana uhai, sio kuwa amekufa ameletwa na mawimbi, lakini akiwa yupo hai mpaka roho inamkatika pale katika ule ufuo. Na ishapatikana visa kama hivyo katika sehemu mbalimbali. Kuna ufuo ambao kwamba ushapatikana wakiwa wamekufa huta 1000. Upande wa New Zealand washapatikana mara moja wakiwa wamefariki wakiwa wamejiua 450, idadi kubwa sana. Kwa hivyo katika akhlaq ama suluk ambazo kwamba si nzuri zinapatikana kwa mnyama huyu ni kujiua, na hili halitakikani kupatikana kwa mwanadamu na haswa kwa mumin. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia wala tulku biaidikum ila tahluka, msizingize nafsi zenu katika maangamivu. Wala taktulu anfusakum, katika aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia tusiziue nafsi zetu. Yani namna utakavyokuwa upatwe na stress, uwe katika hali iliyokuwa ngumu, mental health iwe itakupeleka mbio, yani kila kitu ambacho kwamba kitakuvuruga wewe katika ulimwengu, namna utakavyochanganyikiwa, usifikie daraja ya kwenda kujiua, usifikie daraja ya kwenda kujitoa uhai. Urudi kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, ufanye ibada, atakupa utulivu wa moyo. Lakini kujiua ni kujipeleka katika moto wa Jahannam, wal iyadhu billah. Kwa hivyo hii ni tabia ambayo kwamba hatakani kuwepo kwa mu'min na inapatikana kwa mnyama kama huyu. Na katika mitihani mikubwa ambayo kwamba ipo katika zama zetu ni ule mchezo ambao kwamba unapatikana katika hii mitandao ya kijamii ambayo kwamba imetoa uhai wa wingi katika vijana wetu, Blue Whale. Huyu wamekwenda wakaunda mchezo wakaupa jina la mnyama kama huyu, na mchezo kama huu una challenge mbaya mbaya ndani yake ya kufikia daraja kwanza kukwambia ujikatekate mpaka mwisho kufikia daraja ya kukwambia ujiue. Wako baadhi ya watoto katika jamii mbalimbali ambao kwamba wamefikia daraja ya kujiua na kujitoa uhai kwa kupitia mchezo kama huu. Kwa hivyo tuwe makini na watoto wetu na michezo ambayo kwamba wanayocheza. Ndugu mpenzi mtazamaji, kama tulivyosema kuwa hichi ndicho kipindi cha mwisho katika silsila hii ya wanyama katika Al-Quran Al-Karim. Napenda nishukuru kana ama channel ya Al-Huda TV, na vile vile napenda nishukuru timu yote ambayo kwamba imeshughulika na kuandaa kipindi kama hichi na majukumu ama majuhudi makubwa ambayo kwamba wameyatumia na kuyatoa katika kuhakikisha kuwa kipindi kama hichi kimetokea kwa uzuri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awabarik na awajaze kheri. Na vile vile wewe mtazamaji mpendwa, napenda kushukuru kwa kufuatilia kwako kipindi kama hichi. Ikiwa nimepata ni kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kutarajia dua zako ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zidi kutupanulia vifua vyetu Na azidi kutukirimu ufahamu na elimu tuweze kutoa vipindi vizuri zaidi kwa siku zijazo. Na ikiwa tumekosea, kama tulivyotangulia kusema, ni kutoka kwetu sisi, mtusame, na popote ambapo kwamba panaweza kurekebishwa tuomba kurekebishwa, na tupo tayari kupokea marekebisho. Tumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aturuzuku sote elimu yenye manufaa na atuwezeshe kupata mafunzo na mazingatio katika hawa wanyama. Hawa wanyama tumewazungumzia kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia katika Al-Qur'an Al-Karim, wa inna lakum fil an'ami la ibra, hakika nyinyi munayo kwa wanyama mazingatio. Kwa mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametubainishia kuwa kuna mazingatio katika ulimwengu wa wanyama. Kwa hivyo ili tuyajue yale mazingatio, ndio tumependa kuwazungumzia hawa wanyama ambao kwamba wametajwa katika Al-Qur'an Al-Karim. Tutarajia tutajipamba na kila sifa nzuri ambayo kwamba tumeiona kwa wanyama kama hawa, lakini vile vile tutajiepusha na kila sifa mbaya ambayo kwamba tumeiona kwa wanyama kama hawa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aturuzuku ilman nafi'a wa qalban khashi'a wa lisanan dhakira wa amalan mutaqabbala wa shifaan min kulli da. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, walhamdulillahi rabbil alamin.
الله. القرآن زي ما دلنا على سكة نور وسعادة، وصل لنا قصص الحيوان نتعلم منها زيادة، علشان ربنا بيحبنا نزل لنا أحلى